Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili. Jamii ya Waislamu waliadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr kwa kuswali katika maeneo mbalimbali katika baadhi ya miji mikuu kote nchini. Kutoka kaunti ya Mombasa,idadi kuu ya waumini walijumuika katika uwanja wa michezo katika shule ya msingi ya Ziwani, ambako swala hizo ziliongozwa na shehe mmoja ambaye pia vile vile kulikuwa na kadhi mkuu wa humu nchini. Ibada kama hizo vile vile zilifanywa pia katika kaunti za Kisumu, Kakamega na hata hapa jijini Nairobi. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika hapo jana kwa kutamatisha siku 30, jamii ya Waislamu ulimwenguni kote walijumuika kwa ibada ya swala ya Eid katika maeneo mbalimbali hii leo asubuhi. Humu nchini katika kaunti mbalimbali, jamii ya Waislamu walijitokeza kwa wingi katika viwanja ili kushiriki kwenye swala hiyo. Huko mjini Mombasa, swala ya Eid iliswaliwa katika uwanja wa Ziwani na kuhudhuriwa na waumini kutoka sehemu hiyo na hata nje ya mji. Kwenye swala hiyo, wito uliotolewa wa kuwajali wale hawakubahatika katika jamii kama ada ya dini katika siku ya Eid. Waumini vilevile walijumuika pamoja pia katika sehemu za magharibi na hata Nyanza, hususan katika kaunti za Kakamega, Kisumu na viunga vyake, ambapo jamii ya Waislamu waliletwa pamoja katika ibada hiyo.
Allahu Akbar.
Huku kukiwa na makundi mengine ambayo yaliswali hapo jana kwa kufuata kuandama kwa mwezi sehemu za Uarabuni. Kadhi mkuu wa Kenya alisema hilo lisiwe tashwishi wa mgawanyiko katika umma wa Kiislamu.
Tumekubali amri ya Chief Kadhi vile alivyofanya, tumeridhika kabisa, kwa sababu Chief Kadhi ana network ya kila mahali.
Chief Kadhi ni kiongozi wa umma na anabeba jukumu la umma, na lazima athibitishe kwamba mwezi umeonekana, kwa sababu Chief Kadhi wetu anafata Qurani, anafata na mwongozo wa Mtume Muhammad.
Swala ya Eid huswaliwa kila baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhana kupitia kalenda ya Kiislamu ulimwenguni kote.